Barnaba, mnapoimba nyimbo ambazo zina mustakabali mkubwa wa taifa, hasa kama huo wa maji, nyimbo zinakuwa hazipokelewi sana. Watu wanapokea wimbo wa bia na nini kama hizo za kina Mario. Unadhani sasa nyinyi ambao mnaimba nyimbo zenye ujumbe mkubwa kwa taifa, nyimbo haziendi sana, unadhani mnakwama wapi?
Mara nyingi wanasema utukufu wa Mungu haunaga kelele. Kwa hiyo ukifanya kazi ya jamii, kuna watu wanaweza kawa kama hawakuoni lakini wanakuona. Usifanye kwa sababu unasubiri watu waseme fulani anafanya. You just do it too on yourself. If you believe in yourself, you just do it. Na mara nyingi kazi ya jamii ni kama kazi ya kimungu hivi, japo haiwezi kusemwa. Haina tofauti na kazi ya mchungaji. Ukitaka kuhubiri neno usiangalie wamefika watu wangapi. Wewe hubiri tu. Atakayesikia amesikia, asiyesikia hajasikia, sawa, lakini cha msingi umehubiri. Kwa hiyo nadhani tunafanya hii kazi ya kuimba kwenye nyimbo za kijamii. Hatutegemei sana reference ya views watakuwa ngapi, watu wamesikiza ngapi. As long as message imefika, na naamini watu wengi wamesikia. Pale simuona nimetunzwa bunda la hela la kutosha. Wale watoto wameguswa na sauti pale. Kwa hiyo naamini wako watu wengi wanaweza wasitunze huko nje, lakini ujumbe umefika. Yeah. Kwa hiyo nadhani ataimba bia, aimbe bia, ndio kazi yake, kwa sababu kila mtu anafanya muziki kama sehemu ya kazi yake na apangie cha kuimba. As long as akikumbuka kama sehemu ya jamii. Ndio maana nimesema kama wito kwa wasanii wenzangu, tukipata nafasi tukiimba bia nzuri, tukiimba mapenzi mazuri, basi tuimbe na kwamba jamani tunahitaji vyanzo vya maji vilindwe, kuna corona jamani, watu wajikinge, kuna magonjwa mbalimbali jamani, kuna ukimwi, kuna mambo mengi, itakuwa vizuri zaidi. Kakangu Mpoto, ni washukuru wa timu nzima ya bodi ya bonde la maji Wami Ruvu kwa kuchagua na kwa kupendekeza kwamba Barnaba na Mpoto mnaweza mkatengeneza kitu, mkatengeneza message ya kuhamasisha wananchi kurudi kutunza vyanzo vya maji, kurudi kutunza rasilimali za maji au zile sehemu zinazoweza kuzalisha mfumo wa maji, kwa sababu zikiathirika zile na maji ndo anakuwa tabu na shida. Na hii ni nzuri, nimefurahi hata kuona leo bodi ya wajumbe wameanza kuzungumza, kuweka vikao namna gani wanaweza kupambanua elimu irudi kwa wananchi. Hiyo itakuwa nzuri sana. Unajua saa zingine maongezi yanaleta tija. Mkiwa mnazungumza kwenye namna ya kushirikiana, kubadilishana mawazo, hiki kipi kifanyike bila kutumia shuruti au nguvu, watu wanaelewa. Saa zingine watu wanahitaji tu elimu ya kukumbushwa kwamba tukifanya hichi tunaharibu miundombinu, hichi si sawa, fanyeni hichi. Na kama unavyosikia sheria imewekwa, watu wasilime usiku kwa sentimita kadhaa, watu wasifanye kazi zao kwenye maeneo ya vyanzo vya maji kwa sentimita. Kwa hiyo sheria zipo, cha msingi kuwakumbusha watu wafuate tu.
Umejinasibu kuwa utakuwa balozi wa maji.
Ndio.
Unategemea kufanya nini katika kutekeleza hiyo dhana ya ubalozi?
Kama nilivyozungumza pale, kazi yetu sisi ni muziki. Tunatumia sauti kufikisha ujumbe, kuburudisha, kuelimisha at the same times. Kwa hiyo mimi ni msanii, kwa lugha nyingine tunatumia kama kioo cha jamii. Nimesema pale, ili uwe unarudishia jamii, uwe kioo cha jamii, lazima uirudishie jamii. Kwa nadhani nina engo nyingi za kutumia. Tuna social publicity, dunia inakimbia, tuko kwenye ulimwengu wa digital. Tunaweza tukatumia vipeperushi, teaser mbalimbali, words, nyimbo, video TVCs. Nimeongea pia na kakaangu ambaye ni muasisi au kama mwenyeji wa ishi leo. Nilikuwa nimemwambia kama anaweza kutupatia nafasi kutupeleka kwenye baadhi ya milima na sehemu zenye vyanzo, tukaenda tukashoot video pale, tukaonesha namna ambavyo uharibifu unafanyika kwa wananchi, baina na vyanzo, vyanzo baina na wananchi. Tuangalie namna gani message inaweza kafika na huenda watu watakumbuka. Watu wanajua wanapenda muziki wa